Nimejifunza kwenye maisha ya kila siku kwamba naposikia mtu amefanya jambo, sikimbilii kumhukumu kwanza. Lazima nijiulize kwa nini hilo jambo amelifanya. Sio, umeelewa? Watu wengi ni walimu wazuri sana wa kuhukumu watu. Kwa mfano, umesikia labda fulani mwizi au Harris mwizi, bila ya kujua story ya nyuma, kwa nini anaambiwa mwizi, kuna kitu gani amesikia. Kwa sababu unajua kuna vitu hivi mbili, kuna ukweli au kinachoongelewa au kuna uongo unaofanana na ukweli. Sijui unanielewa. Kuna hivyo vitu tunashindwa sana kutofautisha, na bado tunakuwa walimu wazuri sana wa kuhukumu vitu vingi. Lakini kumbe mimi naomba nikupe desa leo. Ukisikia kitu chochote cha mtu, jua kuna pande hizi mbili, kuna ukweli au kuna uongo unaofanana na ukweli. Kwa mfano, mtu labda amekutwa yuko baa na ni Mkristo mzuri labda au ni Muislamu mzuri ambaye labda hanywi pombe na nini, lakini mtu akamwona yuko baa alafu akasema kwamba jamani, huyu ile siku hizi kawa mlevi, nimemuona baa. Kwa hiyo uongo unaofanana na ukweli ni kwamba ni kweli yule mtu alikuwa amekwenda baa, lakini kwamba baa alikuwa amekwenda baa hajaenda kunywa pombe. Kuna mtu alikuwa amemuita akamwambia akakutana naye pale, ana mchongo let's say wa MC, akaenda kuchukua zake advance, lakini kweli umemuona baa. Sio maneno anachokiongea. Na kwa maana hiyo unaweza ukatengeneza story ikaonekana kama ina ukweli, lakini kuna uongo ndani yake. Tusiwe walimu wa kuhukumu watu. Kumbuka kitu kimoja, unapomnyoshea mtu kidole hivi, kuna vidole vitatu vinakuwa kwako. Kwa maana nyingine kwamba tengeneza na ujiangalie wewe kwanza.